Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji, kuna mwanamama huyu hapa ambaye yeye anaumwa, amedhoofika sana, hana nuru kabisa, uso wake una rangi kama vile ameungua vitu. Ukiangalia kwenye uso wake ni sehemu ya macho tu ndio inaonekana nyeupe, lakini kuanzia pua kushuka chini mpaka kidevu imekuwa nyeusi, lakini pia usawa wa nyusi zake umekuwa mweusi. Ngozi yake imedhoofika, mwili wake umeshuka, amedhoofika sana. Hawezi kuongea palipo vizuri, lakini pia hasikii vizuri. Umeona, ili uweze kuongea naye lazima uwe karibu sana, ili aweze kukusikia na uongee kwa nguvu sana. So anahitaji msaada sana. Ametokea nchi ambayo nadhani ni Iran, si ndio? Ametokea Iran, alikuwa ameenda kufanya kazi za ndani, lakini kule kakutana na mateso mazito sana, mateso ya bosi wake ambayo amemfanya leo hii yuko hivi. Atakwenda kusimulia hatua kwa hatua alifanyiwa vitu gani mpaka leo hii tunamwona hivi. Habari za sasa hivi?
Salama.
Pole.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Nurabu.
Nani?
Nurabu Saidi.
Sawa, una umri gani?
Mimi nakaa Kilungule.
Una umri gani, miaka yako?
Mimi na miaka 40.
Sasa hivi una miaka 40.
Ah.
Unakaa Kilungule.
Ah.
Una watoto wangapi?
Mmoja.
Una mtoto mmoja tu?
Nina mtoto mmoja tu.
Umeolewa?
Ah.
Una mume?
Naam.
Sawa. Mara ya kwanza ulienda Falme za Kiarabu ilikuwa ni mwaka gani na ulienda nchi gani?
Nenda nchi ya Kiarabu ilikuwa 99.
Mwaka 99 ndo ulienda Falme za Kiarabu ama nchi ya Kiarabu?
Naam.
Ulienda nchi gani?
Nilienda Iraki.
Eh?
Iraki.
Ulienda Iraq.
Iraki.
Sawa. Kwa hiyo ulivyoenda kule toka 99 ukakaa miaka mingapi?
Miaka 3.
Ndio ukarudi nyumbani.
Naam.
Haya, simulia yote, maisha yote ya kwenda kurudi mpaka ukaja ukapata matatizo.
Mimi nilienda kule nimekaa miaka 3. Nikarudi. Nilivyorudi nikafanya tena process, nikaenda tena. Hivyo tena ndio sijakaa sana.
Ukaenda mwaka gani?
Ilikuwa 90, nilienda elfu
2002 hivi ndio ulirudi. Ukaenda tena mwaka gani?
Mimi nimeenda 2010 na ngapi ile? Kwa sababu nimekaa miezi 6 tu.
Hapa Tanzania.
Nimekaa miezi 6 nikaanza kuumwa. Nimeumwa sana.
Ilikuwa mwaka gani?
Sikumbuki ile ilikuwa mwaka gani, lakini nakumbuka.
Kwani umeanza kuumwa lini? Umeanza kuumwa lini? Ama kule Iraq umerudi lini?
Nimerudi mwezi wa 3.
Mwaka huu? Mwezi wa 3 mwaka huu? Ndio umerudi kutokea Iraq. Iraq miaka yote wago unaendaga ni Iraq tu peke yake, si ndio?
Nimekaa kule nimeenda, yani kiufupi nimekaa miezi 6. Miezi 6 mimi ndio nimekaa kule.
Wapi?
Network ndio inipotea kakaangu.
Naelewa.
Yani hata sielewi. Muda mwingine naongea na sielewi. Kwa hiyo nimekaa kule miezi 6. Nilivyokaa miezi 6 nikaanza kuumwa.
Kule kule.
Kule kule. Nimeanza kuumwa, nikawaambia mabosi zangu, mimi jamani naumwa.
Ulikuwa unajisikia unaumwa nini? Yaani mwilini mwako ulikuwa unajisikia unaumwa nini?
Mimi nilikuwa naumwa masikio. Masikio yalikuwa yananiuma sana. Masikio yalikuwa yananiuma.
Kwa shida ilikuwa ni masikio tu.
Ni shida ya masikio.
Aha.
Masikio yalikuwa yasikii.
Aha.
Masikio yalikuwa yasikii kabisa.
Mhm.
Nikaanza kuumwa. Yaani masikio yale yakawa yasikii. Wakaanza kunipeleka nani kwenye mashine.
Mashine? Mashine ya nini?
Mashine ya masikio.
Walikupeleka kwenye mashine au matibabu?
Ndio huko mashineni walinipeleka, masikio yalikuwa yananiuma. Yaani masikio yalivubuka. Yalivubuka masikio mpaka yakawa yanatoka usaha sana.
Yote mawili. Yote.
Masikio yamevubuka, nikawa yamevubuka. Wakanipeleka kwenye mashine. Kunipeleka mashineni, wakanivubua kwa sababu masikio yalikuwa haya nani, yani hayasikii. Nilikuwa sisikii kabisa. Yalikuwa hayasikii. Ikabidi sasa ndo akaanza kunivubua. Wakanivubua, yani akawa hayasikii, haya masikio hayasikii.
Sawa, endelea. Nishakuelewa. Endelea kusimulia.
Yakawa yamevubuka yote. Basi
Kuvubua maana yake nini yani?
yani kuvubua, wakaingiza mashine kwenye manani, wakaniingiza hadi kwenye mashine, zile mashine za kucheki mgonjwa. Kuna hizo mashine za kuingiza kwenye masikio mbali, na kuna mashine zingine ambazo za kutoa uchafu kwenye masikio. Umenielewa?
Nimeshakuelewa.
Kwa hiyo ndio hivyo, mara mbili nimetolewa mashine nani. Nimetolewa mara ya kwanza, tena uchafu kabisa wamenitoa kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo. Na mapafu haya yote yananiuma. Yaani hapa nilipo ninaongea kwa shida.
Naelewa.
Naongea kwa shida. Nikaja nikaungua. Vile walivyoniingiza yale mashine. Ile mashine walivyoniingiza nikaja nikaungua. Nikawa mweusi kama t-shirt yako.
Ukawa mweusi wapi?
Na huko kote niliungua. Kote nimeungua.
Ulipelekwa hospitalini?
Hospitali walinipeleka.
Kule ambapo ulipelekwa kwenye kuwekewa mashine masikioni ndo hospitali ama ni wapi?
Hospitali.
Sasa kwa hiyo maana yake walivyokuwekea ile mashine ndio imekusababisha ukaungua. Ulipigwa shoti ama ilikuwaje?
Nahisi. Nahisi.
Kwa nini? Samani, funua nguo tuone kichwani. Funua hivi nguo tuone kichwani. Tuone nywele.
Nywele zimenyonyoka.
Zimenyonyoka kwa sababu gani?
Si ndio hiyo shida.
Shida ya kuungua. Hapa usoni, hapa mdomoni pote umekuwa mweusi. Ndio sababu hiyo hiyo ya kuungua?
Nahisi.
Mtazamaji, maelezo yake nadhani hayaeleweki. Tunashindwa kumuelewa hata tujue nini kimetokea, tujue shida iko wapi ama ilitokea kitu gani mpaka amekuwa hivi, ili tuone namna gani tunaweza tukamsaidia, lakini msisite tu kumchangia. Sawa. Aha.
Nilivyoondoka begi langu wameninyang'anya.
Nani tena kakunyang'anya? Nani kakunyang'anya?
Bosi wangu.
Kwa nini alikunyang'anya wakati ulikuwa unaumwa?
Mimi sielewi.
Alikwambia nini wakati anakunyang'anya?
Ameniambia kwamba begi limezidi kilo. Begi limezidi kilo, kwa hiyo ili begi acha. Nikagoma sana. Wakaniongopea kwamba tutaposti.
Sasa mpaka leo hii miezi 3 hawajaposti. Nimejaribu kuongea nao ofisi, lakini nahisi unajua mabosi hawajaniposti.
Bosi kwani alishai kufanyia kitu chochote kibaya ama uligombana naye wakati unaishi naye pale?
Nilienda ofisini,
Ah, yani nisikilize.
nimepiga ofisini, nimepiga ofisini, kaambia mimi jamani nimerudi, lakini wakaniambia kwamba nani dai nani subiri tutapiga simu, kwa nini wakuzuilie vitu vyako? Basi
Sawa, sasa mimi nakuuliza hivi, wakati unaishi kwa bosi wako mlikuwa mnagombana?
hatujagombana wale, sio nilikuwa muda sijaona nini, muda ulikuwa hujaisha, unanielewa? Lakini kwamba
Nakuelewa, nakuelewa.
wale walikuwa wataki nirudi kwa sababu nimetumia gharama.
Na kwao ulikaa kwa muda gani? Kwao ulikaa kwa muda gani pale toka umehamia pale kwao?
Nilitakiwa nikaa miaka 2
Sasa ulikaa kwa muda gani?
pale, nimekaa miezi 6.
Umekaa miezi 6. Na walikuwa washatumia gharama zao. Sawa, sasa mimi nasema hivi, ndani ya hiyo miezi 6 ulikuwa unaishi vizuri na bosi wako, hamkuwa na ugomvi wowote?
Kwa ule muda niliokaa sijagombana, kwa ule muda nilioishi hatujagombana, ila wale tu walikuwa wakorofi. Kwa ugomvi mimi na wao nilikuwa sina, ila wao tu hawakutaka mimi niondoke, walikuwa wanaforce tu mimi nifanye kazi na wakati ninaumwa.
Na hizo nywele zimetoka ukiwa pale pale? Nywele zako zimepotea ukiwa uko kule kule kwa bosi wako?
Nywele zimepotea kule kule, nimebabuka kule kule, kila kitu.
Meza basi hayo mate. Meza mate. Aha. Hadi kumeza mate ni chungu.
Rohoni pananiuma, rohoni pana
Eh? Poa. Mtazamaji, mgonjwa wetu huyu anaumwa sana. Anasema rohoni panamuuma. Yaani hata kumeza mate tu hawezi. Ana maumivu makali sana. Yaani ana maumivu makali sana. Lakini pia kuhusiana na swala la kutokumwelewa, tumsamee, tumvumilie. Anaumwa. Anasema pia kuna wakati kama anapoteza kumbukumbu. Anahitaji msaada wa haraka sana aweze kwenda hospitalini. Ushanielewa? Anahitaji msaada wa haraka sana aweze kwenda hospitalini. Ndio kitu cha msingi. Anadai kwamba alienda nchi ya Iraq. Alivyoenda nchi ya Iraq akawa anafanya kazi kule. Alikaa ndani ya miezi 6. Ndani ya hiyo miezi 6 akaanza kuumwa. Masikio yake yakawa yanamuuma sana. Ikafikia hatua hadi akaanza kutoa usaha. Bosi wake akamchukua kumpeleka hospitalini, wakaingiza mashine masikioni. Zile mashine wakawa wanachungulia kuangalia labda kuna tatizo gani ambalo linamletea shida. Kwa hiyo wakaanza kutoa uchafu mara ya kwanza, akarudi nyumbani. Kwa sababu ilifikia hatua akawa hasikii kabisa. Yaani at least hata hapa ambapo yupo hivi. Akakaa tena muda mwinginewe, akaja akarudi tena hospitali kwenda kusafishwa tena. Kule hospitali alivyosafishwa tena akapata uafadhali, waliazibua masikio yote. Baada ya kurudi nyumbani ikafikia hatua sasa inabidi aondoke arudi nyumbani baada ya kuona hali yake imekuwa mbaya, kwa sababu hatua ya mwisho alivyoenda ilimsababishia ngozi yake yote ikaharibika. Ukiangalia usoni ni kama kapigwa shoti, ngozi yote imekuwa nyeusi kuanzia puani mpaka mdomoni mpaka kidevu. Hem, nyenyue hivi. Yani ni sehemu tu ya uso huu mpaka puani, lakini pia na kwenye sehemu ya nyusi nadhani mnaona mstari huo, na nywele zote ni kama mgonjwa ambaye labda tuchukulie mfano wa mtu ambaye ana matatizo ya kansa, baada ya kutumia kemo basi nywele zinanyonyoka. Waonyeshe nywele. Waonyeshe nywele. Umeona? Yaani umeona jinsi alivyo. Geuka hivi, geuza hivi shingo. Umeona? Nywele zote zimeisha. Angalia huko pote ni kama kapigwa shoti, yani ni kama kaungua, yani masikio yote ni meusi. Yaani masikio yote meusi, ngozi yake yote nyeusi. Ukiangalia yani kaharibika kiukweli. Angalia na huku hivyo hivyo, ngozi yake imedhoofika sana. Humu ndani pote kwenye masikio ni meusi kupita kiasi. Ndio uhalisia wa hali yake aliyokuwa nayo. So jifunike nguo yako. Nywele zote zimenyonyoka na zilizoanza kuota hizi ni nyepesi, kama ukimwangalia unaweza kusema labda ni mgonjwa wa kansa kutokana na hali yake aliyokuwa nayo. So anasema kwamba hajui nini kimetokea, lakini tu Nywele zake zimenyonyoka baada ya kupeleka hospitali mara ya mwisho, lakini pia hata mbele hapa kwenye uso wake wote ngozi imeharibika mpaka kwenye masikio na sehemu zake zote. Hapa alipo yupo kwa wifi yake ambao unaona haya mazingira, na haya mazingira sio kwake. Anasema kwamba ameolewa, ana mtoto mmoja, lakini hata mume wake hajiwezi kwa chochote kwa lolote. Anahitaji msaada wa kupelekwa hospitali ya Muhimbili, kwa sababu kwa kesi kama hii hapa anatakiwa aende hospitali ya Muhimbili. Tumuwai ndugu yetu akapatiwa matibabu, kwa sababu sasa hivi kinachoonekana hapa tatizo sio masikio tena. Huyu anaumwa mapafu yake, imagine hata kumeza kitu tu, maumivu anayoyapata ni kupita kiasi. Kwa hiyo anasema mapafu yanamuuma kupita kiasi. Yaani ni kama ule muda sana anataka ameze kitu, anabanwa sana kwenye mapafu yake. Kwa hiyo anashindwa hata kukishusha kitu kiende tumboni. Ushanielewa? Lakini pia akishajaribu tu kumeza kitu hapo, nadhani unaona anakohoa. Anakohoa, yani kifua chake ni kikavu, maumivu ni makali sana. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni tumsaidie huyu mama. Awaishwe hospitalini, akafanyiwe matibabu ili ijulikane nini kimemtokea. Kwa sababu hapa paka alipo hatambui aidha sumu kaekewa au vyovyote. Lakini jambo la ajabu zaidi ambalo mimi mwenyewe lanishangaza kwa huyo bosi wake wa Iraq, imagine mtu anaumwa akiwa katika hali hii. Ushanielewa? Ngozi hii na muonekano huu aliokuwa nao, anataka aache kazi arudi nyumbani kuja kujitibia. Bosi alichokifanya akamnyang'anya begi lake kama sehemu ya kumkomesha tu, kwamba umekuja kimkataba, kwa hiyo uondoke hujamaliza mkataba, na ukiondoka hivyo akanyang'anywa begi lake. Hatujui begi lake lilikuwa la vitu gani vya kwake, aidha nguo na vitu vyake vingine vya muhimu, lakini bosi kakataa, kamkataza, kamnyang'anya. Yaani ubinadamu watu hawana kabisa. Mtu kama huyu, yani si unamwacha tu arudi nyumbani. Sio kila kitu lazima kikulipe. Wakati mwingine pia hata biashara inakuwa hasara. Hii ni kama sehemu ya hasara tu. Tena ukimsaidia utakuwa umetenda jambo jema sana. Hata Mwenyezi Mungu atakubariki. Unaweza kushangaa ukampata mtu sahihi zaidi kuliko hata huyu hapa. Tena katika njia rahisi sana. Jamani, tujifunze kutenda wema. Ndio mnaenda mnaswali, mnasujudu, masijida makubwa hapo, lakini hamna chochote mnachotengeneza kwa sababu ya nafsi katili mlizokuwa nazo. Yaani mimi ninachotaka kukukumbusha ni kwamba hakikisha umfanyii mtu kitu kibaya ambacho wewe haupendi kufanyiwa. Kwa lugha rahisi ni hivi, usimfanyie mtu kitu chochote ambacho wewe ukifanyiwa kitakuuma sana. Usimfanyie. Usimfanyie, kwa sababu kwa uhakika ni kwamba hata yeye kitamuuma sana. Wewe jitazame tu hapo ulipo, afu useme ni kitu gani ambacho mimi sipendi kufanyiwa. Basi kama unajua au umeshakifahamu, hakikisha na wewe usimfanyie mtu hicho kitu. Si tupo hapa kwa ajili ya kupendana jamani. Tupo kwa ajili ya kusaidiana. Tusaidiane kwa sababu binadamu kaumbwa na nafsi ya kibinadamu. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo naombeni sana sana tuweze kumsaidia huyu mama. Sasa hivi namuhoji mimi lakini sielewi hata cha maana anachokizungumza. Mimi mpaka sasa hivi bado sijamuelewa katika namna ambayo naitamani. Hasikii vizuri. Ndio sababu ya kushindwa kujielezea. Lakini hapa alipo ni kama karudishwa nyumbani, kwa sababu hata kule kwake hakuna mtu anaweza kumhudumia. Na huku alipo bado pia sio kwake, hapa ni kwa wifi yake ama kwa kaka yake. Yupo na mama yake hapa. Mama yenyewe ni mzee, mama mpita hapo hata kuone. Kaa pale kwenye kitanda karibu na mwanao. Huyu mama mwenyewe pia ni mtu mzima. Yupo hapa kwa sababu ya mtoto wake. Wakati mtoto wake anaondoka alikuwa anajua maskini hapa sasa ndo tutaenda kufanikiwa, mwanangu atapata chochote kitu, atanitengenezea maisha, tutaishi vizuri na kila kitu. Lakini mama watu huyu hapa maskini ya Mungu. Yeye mwenyewe kashazeeka mama wa watu. Naona kama kiuno chenyewe hakinyoki. Mama mwenyewe maskini, maskini ya Mungu, na mwanae ndio hivyo akakutana na haya maradhi. Angalia mtoto ambaye ana miaka 40, alitakiwa sasa hivi amechangamka huko mtaani. Wataalamu hapa wanasema yani mtafutaji, mpambanaji. Lakini ukiwaweka hapo watofautishi, unaweza kujua wote wazee. Mtoto kainama, mama kainama. Mama amemzaa huyu kwa sababu hajamsaidia maisha, ndio maisha yetu ya Kiafrika. Leo hii mama yuko hapa na umri wake anamsaidia mtoto wake ambaye alitegemea alivyoenda kule Falme za Kiarabu atamsaidia maisha, atambadilishia, atamsaidia japo apate chochote kitu cha kula. Lakini hawa hapa ndio ile wanasemaga ng'ombe wa maskini hazai. Huyu ni kama ng'ombe wa maskini, mama maskini, mtoto wake huyu hapa, hakuna kinachoendelea. Umaskini unaendelea pale pale. Ndio hivyo.
Kwa hiyo naombeni sana tuwasaidie. Huyu mama ndio yuko hapa anamuuguza mtoto wake, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kumuuguza. Na kumuuguza kwenyewe sio, amekaa tu hapa, hakuna cha dawa, hakuna chochote. Na hichi ndio chumba ambacho analala hapa. Hichi chumba kikitazama pote ambacho amepewa hifadhi, yani kipo wazi pote yani. Yani kipo wazi eneo lote, yani dirishani wazi, hakuna cha nyavu, hakuna chochote, wazi. Ukutani uko juu wazi, nyumba yote imepasuka. Yani ndugu zangu, yani hata walo hapa wamejibana, maskini ya Mungu, akaona ah, ngoja tu hata akae hapa hapa, tutafanyaje? Hana uwezo na yenyewe, hakuna namna. Na hata hapa tulipokaa tuko pembezoni mwa mto, yani mto ikipiga mto mvua ya maana, tumeshaondoka na hii nyumba imebebwa. Yani kuanzia mama hakuna maisha, mtoto huyu ambaye alienda kubahatika kutafuta riziki yake huko hana maisha, hata hao ambao wanaishi hapa wanajitafuta bado hawana maisha. Wapo mtoni kabisa, juu ya shimo, juu ya limlima ambalo ukichungulia tu kule chini ni mtoni. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba sana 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 tumsaidie huyu mama huyu ili aweze kupata matibabu ya haraka sana. Akishapata matibabu basi mimi nitakuja kuonyesha hatua kwa hatua, na mimi nawaahidi nitakuwa nakuja kila siku kuhakikisha huyu anaenda hospitalini, anafanyiwa matibabu na anarudi hapa akiwa mzima, ayaanze maisha yake mapya akiwa mzima wa afya. Kama una shilingi 1000 usisite kuchangisha. Una shilingi 2000 usisite kuchangisha. Una shilingi 5000, 20,000 usiache kuchangisha, weka. Tukipata hata 100,000 tu sisi tunampeleka hospitalini kwenda kujua nini ambacho kinamtesa. Kama mapafu ameharibu, tujue tiba yake ikoje. Kama kuna kinginewe tujue, na masikio tujue, ili akishapata uafadhali ndio tuje tusikilize sasa taarifa halisi, wamemfanya nini kule Iraq mpaka amekuwa hivi. Kwa sasa hata nikiendelea kumhoja tutoelewana, hakuna cha maana mtakielewa. Hakuna cha maana mtakielewa. Namba ya simu naombeni mchukue hapo katikati ili waweze kupata msaada. Endeleeni kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Until next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.